Hola.
Hapa aliandika sabu mwalimu, na hapa akaja akaandika first 11 yake, na wewe akakuweka hapa. Kuna mishale mishale mingi wewe na Fiston Mayele. Nielezee kwa ufupi hapa, mwalimu Nabi alizungumza nini kabla ya mechi na wewe alikupa jukumu gani?
Yaani mimi na Mayele watu ambao tupo mbele pale. Unaona mshale umeelekea hivi kwa Mayele akienda hivi, mimi yani na switch kwenye nafasi.
Nabi amekuambia nini baada ya kufunga goli
Nabi ni mtu ambaye ananipa ule moyo sana.
lako la kwanza hili ukiwa Yanga senior team, unalidedicate kwa nani?
Nimpe mtu ambaye yani ndio mara ya kwanza aliniambia.
Naam, ni kijana huyo anaitwa Clement Mzize, kijana ambaye amefanya mambo mazuri kabisa hasa katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Huyu ni kijana kutoka pale Dar es Salaam Afrika ambaye alifunga bao pekee kunako mchezo huu ambao umechezwa katika dimba la Sokoine. Sasa alizungumza mambo mawili matatu hapo akieleza kwamba anafurahi katika kufungua ukurasa wake rasmi katika kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika, kwani anajua kabisa kwamba ni mwanzo mzuri kwa yeye kuanza kutambulishwa rasmi kwa mashabiki wa Dar es Salaam Afrika. Aliweza kufunga bao, lakini pia amemzungumzia mwalimu Nabi ambapo ameona kwamba ni mwalimu bora kwake yeye, lakini pia alimwambia kwamba anaweza kufunga bao katika mchezo huo na ni kweli aliweza kufanya hivyo. Kwa hivyo anashukuru pia kwa kuaminika na kocha huyo Nasri Nabi. Huyo ni Clement Mzize akizungumzia namna ambavyo aliweza kufunga bao. Mchezo huu uliisha kwa goli 1-0, huku Kagera Sugar wakikosa penati na wakikosa pia nafasi mbalimbali ambazo wao walizitengeneza katika mchezo huo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Huyo ni Clement Mzize, kijana machachari kabisa huyu. Wengi wamemtabiria makubwa na wengine wakienda mbali zaidi wakisema kwamba huenda akawa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Kama unavyojua Mayele amekuwa top scorer msimu uliopita katika klabu ya Yanga ambapo alikuwa na magoli 16 akiwa nyuma goli moja dhidi ya kinara alimaliza George Mpole. Hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, tukutane katika taarifa zingine zinazotokea. Pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Bye bye.